Bonanza la wabunge limeshirikisha watu mbalimbali ikiwemo wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo limefanyika jijini Dodoma katika viwanja vya John Marine, ambapo wabunge wameshiriki michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa kula chakula ambapo wabunge wanawake nao wameshiriki. Na hii ni sehemu ya video ambayo ikionyesha wakati shindano hilo likifanyika.
Mlioko mbele au popote hapa mnachukua kuna wakati wa chakula pale chini hatuoni punje hata moja.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yako ilikuwa chini kidogo, wamekuacha.
Sio neno, mradi nimeshiriki. Muhimu kushiriki na nimemaliza.
Okay.
Naweza kuwa sikumaliza mwanzo, lakini nimemaliza.
Umemaliza.
Wako walioishia njiani.
Kwa hiyo chakula chako ulikimaliza.
Chakula sikukimaliza kwa sababu ni kingi, lakini nimejitahidi. Muhimu hapa ni kushiriki, kwamba usikate tamaa. Huwezi kujua saa nyingine wale ningewapita spidi yao nikawa mimi wa mwanzo. Kwa hivyo nimeshiriki kweli.
Kwa taswira ukiangalia mashindano haya, kwa watu ambao labda wako majimboni, wako nje ya hapa, unawishi kuwaambia nini?
Mashindano ni mazuri, kwanza ni kwa afya za mwili, alafu pili ni kuleta mazoea, kushirikiana, kuleta mapenzi. Maanake mkicheza kama hivi mnapata kujuana zaidi, mnapata kuchangamka, mnapata kufurahi, ni una socialize, ni jambo zuri sana. Mimi nawashauri watu wasiache mazoezi na michezo, washiriki tu. Hala mtu asiseme kwa sababu mimi mtu mzima, mradi unaweza kunyanyuka kitandani, toka fanya mazoezi, kwa sababu ukikaa ndio utazidi kukorogeka, na unajua gharama ya kutibia watu ni kubwa sana. Kwa hivyo tunatakiwa tufanye mazoezi ndio iwe dawa yetu.
Na mheshimiwa, pia kwenye bajeti ambayo inaenda kuhitimishwa Jumatatu, ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamechangia. Ningependa sana sana uwaambie watu kuhusiana na mchango wako ambao ulitoa mara ya mwisho.
Kwa kweli mimi nimeshukuru sana. Bajeti hii ilikuwa nzuri ya matumaini, kwa sababu trilioni 44.1 ni fedha nyingi sana, lakini na mipango iliyopangwa kuzipata hizi vile vile na maelekeo. Bajeti kwa uzuri wake sasa imezungumzia kukamilisha miradi ya kimkakati ile mikubwa mikubwa kama ile ya umeme, reli na zaidi kwenye kilimo nako kumepatikana hela nyingi pia. Nafikiri kama trilioni 990 kwa ajili ya maendeleo ya kilimo ambayo itakwenda kufufua miundombinu ya umwagiliaji, kutoa mbegu na ruzuku zaidi, kutoa elimu, yaani kwa kawaida, kwa hakika kwenye chakula kuwashajiisha wakulima walime mazao zaidi ya biashara kwa kupata pesa. Kwa hivyo upande wa chakula uko uzuri, mipango iko mizuri, utapata chakula na zinakwenda kuwekwa kwenye maghala ya taifa na wananchi wanapata bei nzuri ya kuuza mahindi yao ambayo yote hii serikali inaisimamia.
Na mheshimiwa, waga bajeti ikipita, kuna kipindi kile cha mpito ambacho waga labda akaunti zinafungwa, baadhi ya mambo hayaendi. Kama nyinyi wabunge mnashauri nini kuhusiana na hili?
Hakuna hiyo mambo yanakwenda tu, kwa sababu serikali haitakiwi ilale. Serikali ni on kama shortfall mbili tatu zikitokea, lakini hakuna kawaida ya kufunga, kwa sababu kesho kutwa tukipitisha ile bili ya serikali ndio basi bili ya matumizi. Kwa hivyo naamini mambo yote yatakwenda vizuri kama alivyokuwa anakwenda, kwa sababu hii awamu ya sita chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaiongoza vyema, na naomba tumpe maua yake.